Mungu wangu, hii mtakataa, najua tu mtakataa. Feisal Salum Toto Abdullah amerejea kwenye rada za Young Africans. Kabla sijakwambia, naomba nikukumbushe. Kiungo Fei Toto alianza mchakato wa kuondoka rasmi Disemba mwaka 2022, ilikuwa tarehe 23, baada ya kuaga kupitia mitandao ya kijamii, ingawa sakata lake la kimkataba lilikamilika rasmi mwaka 2023, ndipo alipojiunga na Azam FC. Azam FC walimpa ofa kubwa ya kifedha ambayo Yanga walisita kuifikia. Ofa hiyo ilijumuisha dau la kusaini la shilingi milioni 390 na mshahara mnono zaidi na posho nyingine za kazi. Kabla ya Fei Toto kuondoka, aliomba kuboreshewa mshahara wake ndani ya Yanga kutoka shilingi milioni 4 hadi milioni 10 kwa mwezi, lakini uongozi na wafadhili wa klabu hiyo walivuta subira na kutosaini ombi hilo kwa wakati. Mchezaji huyo mwenyewe alikaririwa akieleza kuwa alikumbana na manyanyaso makubwa sana akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans na migogoro binafsi kati yake na baadhi ya viongozi wakuu wa klabu hiyo. Baada ya kuitumikia Young Africans kwa mafanikio makubwa tangu mwaka 2018, mchezaji huyo alihisi wakati sahihi wa kupata mazingira mapya ya ushindani. Japo hajawahi kusema kuwa kamwe hatokaa acheze ndani ya kikosi cha Young Africans rasmi. Kupitia kwa mwandishi wa habari za michezo pamoja na mchambuzi kutoka Crown Sports, si mwingine bali ni Ansbert Raphael ajiitaye Fabrizio Wabongo, amesema usiku huu Yanga wamefanya mazungumzo na kambi ya Fei Toto. Mazungumzo haya yamesimamiwa na tajiri mwenyewe GSM. Bado dili lipo kwenye hatua za awali la mazungumzo yamefanyika. Fei Toto amebakiza mkataba mwaka mmoja na Azam FC na hadi sasa hajaongeza mkataba mwingine. Japo Ansbert Raphael hajaweka wazi eti atasajiliwa na Yanga, ila amesema kuna mazungumzo. Utaamini? Si mimi nilisema, mimi ni Almachus Kanyasi